Haya, haya, Wakristo ambao wamefika siku ya leo, hamjambo. God is good and all the times. Asanteni sana. Tumefika siku ya leo ya Jumapili, tukasema kabla hatujaanza huko uwanjani kuongea na wananchi, tuje kanisani tuongee, tusali pamoja na Wakristo ambao tumefika hapa siku ya leo. Tumefika hapa kama wanachama wa Azimio, lakini hapa katika kanisa hatusemi siasa. Father, asante sana kwa kutukaribisha hapa katika kanisa hii siku ya leo. Hii ni mzuri sana. Mimi nafurahi sana kila mara kukutana na Wakristo. Nina furaha mingi zaidi. Unajua Biblia iko na mafunzo mengi zaidi. Ukitaka mambo ya ujasiri unaona katika Biblia. Mambo ya uoga unaona katika Biblia. Mambo ya ukakamavu unaona katika Biblia. Mambo ya wizi iko katika Biblia. Mauaji iko ndani ya Biblia. Kwa mambo yote, hata mambo ya ndoa iko ndani ya Biblia. Kwa mfano sasa, huyu nani Caleb anaongea juu ya vita yake na wale wakubwa yake. Amesahau ile ya Daudi na Goliathi. Yeye labda Daudi ni wale waliokuwa ni Goliathi, sio? Lakini Daudi alisema ya kwamba mimi niko tayari kupigana na wewe kwa jina ya Mungu ya Waisraeli. Na Goliath akatoka likawa na ile silaha yake kubwa kubwa kubwa, lakini Daudi akachukua kiombeo na akapiga kichwa yake na akaanguka. Si alianguka? Hata Farao alikuwa na majeshi makali zaidi, lakini Musa akamwambia na Mungu, chukua watu yangu peleka. Si Musa alichukua Waisraeli? Si walienda? Si walivuka bahari ya Shamu? Si waliingia huko upande ya ni Sinai, sivyo? Walifika Kanaani, hawakufika? Si walifika? Hata sisi tulisema tunaenda Kanaani, tuna hakika tutafika Kanaani, tuna hakika tutafika Kanaani. Kwa hivyo siku ya leo tuko na maneno machache tutasema, lakini tutaongea huko nje. Hapa tukusalimu nyinyi hapa na kuambia nyinyi kwamba sisi tumeangalia huko mbele, tunaona tunaenda kufika. Ndio sababu tunasema tunaomba Mwenyezi Mungu ili tuvuke. Tuko katika genge ya mto Jordan hapa, Kanaani iko ng'ambo ile. Tuna hakika ya kwamba tutafika, tutafika. Au kuna mtu ambaye anataswishwi? Kuna mtu anataswishwi? Waoga watabaki huko nje, si waoga watabaki nje nyuma. Wale ambaye wana imani watafika pamoja na sisi. Sasa nataka niseme shukrani kwenu sana nyinyi hapa, mlitupiga sisi kura kwa fujo kabisa. Tulipiga mimi kura kwa fujo hapa Saboti, nilipata kura mingi zaidi hapa, na nyinyi mmekuwa mkisimama na sisi tangu zamani. Wakati mwingine kuna Masinde Muliro, tulikuwa na kijana wa Malwa kana hapo. Baada ya kijana kukaja bwana Nakitare, bwana Nakitare kakaja Eugene, baadaye sasa tuko na Caleb Amisi. Sawa sawa, na hakika ya kwamba tukiendelea namna hii sisi sote tutakuwa pamoja, tutaendelea pamoja. Tumeona tuko hapa na ndugu Stephen Kalonzo Musyoka anasimama imara. Tuko na mama wa kazi Martha Karua, tumeona hapo, na huyu bwana Jeremiah Kioni, huyu ndio katibu mkuu wa chama ya Jubilee, anawakilisha Uhuru Kenyatta. Uhuru anatuma salamu zake, mnapokea? Mnapokea? Ngine yako kule Abuja, Nigeria, Lakini alisema nikifika hapa nimekuta Wakristo, niseme toe salamu zako. Sawa sawa sawa. Kwa hiyo mimi sitaki kuendelea mbele zaidi, naletea nyinyi salamu kutoka kwa bibi yangu Mama Ida Odinga. Na sisi tuko pamoja na nyinyi na tunajua Mwenyezi Mungu atasimama pamoja na sisi zote kama Wakristo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Sasa tuko kanisa. Sasa tuko na